Nasimama hapa mbele yenu ya kwamba hii sewer itajengwa pande zote za mto wa Nairobi, na kwa kujenga hii sewer, watu wa Nairobi, hakuna mtu atadhulumiwa wakati tunafanya hii kazi. Mahali tunahitaji, Mheshimiwa Michuki alijaribu akafanya sehemu kidogo. Mimi niliwaambia tutatengeneza Nairobi River iwe ni mahali ya makazi na biashara, itoke kuwa mahali ya chafu na maji taka, iwe ni mahali pa kuishi na mahali pa kufanya biashara. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu leo mimi nimefika hapa kuangalia hii kazi inaendelea, na tuko na date ya tarehe 15 Januari mwaka ujao ambayo tunataka hii kazi iwe imemalizika. Mimi nauliza wananchi wote ambao watu wa Provincial Administration na Commission yetu ya Nairobi River wazungumze na nyinyi, mkubali jameni, tutengeneze hii Nairobi River iwe ni mahali ambayo itafaidi wananchi wa Nairobi na vile vile taifa letu la Kenya. Hii Nairobi ndio capital city ya Republic of Kenya, ndio sura ya taifa letu la Kenya. Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ndio tuendelee na kazi. Sikizeni bwana, hii mradi ambayo inaendelea hapa inaajiri vijana 45,000 wa Nairobi County. Vijana 45,000 wanapata riziki katika mpango huu wa Climate Works hapa Nairobi River. Na nataka niwahakikishie vijana wale mnafanya Climate Works ya kwamba hata kazi hii ikiisha, mimi nitapanga kazi ingine, ndio tuhakikishe ya kwamba vijana wa Kenya wanapata mahali ya kujishikilia, kushikilia familia zao, na tupange Kenya tukiwa pamoja. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Sikizeni bwana, hii sewer system inajengwa kuanzia mwezi ujao, mwezi wa 3. Sasa tutaanza kujenga madaraja. Hapa tuko na daraja 44 kwa hii Nairobi River, ndio watu wa Nairobi waweze kuvuka hii Nairobi River bila ya hatari na bila ya kusumbuliwa.